Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Mwijaku ameamua kuwavaa WCB baada ya Rayvanny kuwa ameposti chattings ambazo zinamuonesha Harmonize akichati na Paula
Ya, ambazo zilikuwepo.
ambazo zilikuwepo, hatujui ni za lini.
Hatujui ni za lini, lakini zinaonekana zilikuwepo, ndio chanzo cha pia ambayo Harmonize kuachana na Kajala, kwa sababu hizo chats ambazo tumeziona sisi ambazo zimevuja kutoka Rayvanny ameamua kutupa kidogo. Sasa jamani, zipo zilikuwa store na ameamua kutupa kidogo.
Yeah. Sasa hapa Mwijaku yeye bwana anawashambulia WCB kwamba WCB wanamwandama sana kijana wa watu, na hii yote ni kwa sababu Harmonize ukubwa wake ndio unaowafanya wale jamaa wateteleke, wachanganyikiwe.
Yeah. Okay. Wachanganyikiwe kweli.
Sasa amemposti hapa Harmonize anakuja na kusema kwamba fakti, hakuna binadamu ambaye hajawahi kuteleza katika jamii yake, na tukumbuke mitihani anayopitia binadamu ni sehemu tu ya kujifunza. Sikia hii kutoka kwangu DC. Mbwa mwitu alimwandaa Daudi kukabiliana na simba pindi alipokuwa ni mchungaji wa kondoo katika familia ya Yese. Simba nao wakamwandaa Daudi kukabiliana na mtu hatari sana, Goliati. Vilevile Goliati alimwandalia njia Daudi kukabiliana na Sauli, na Sauli akamwandaa Daudi kuchukua ufalme wa Israeli. Mungu huruhusu hali fulani ngumu ili kukuandaa kuwa katika nafasi nzuri na kubarikiwa. Tunapofanikiwa kuvipita vikwazo hivyo, baraka tele hushuka. Kikwazo cha Musa kilikuwa ni bahari. Mungu akaigawanya katikati, nao wana wa Israeli wakapita. Kikwazo cha Abraham kilikuwa ni kumtoa sadaka mwanaye wa pekee Isaka. Lakini badala yake Mungu akampa kondoo atoe kama sadaka badala ya mtoto. Kikwazo cha Hana kilikuwa ni kupata mtoto, lakini Mungu alimpa mtoto wa kiume. Kikwazo cha Yesu Kristo kilikuwa ni kuwambwa msalabani na kuuawa, lakini Mungu akamfufua kutoka kwa wafu. Ni nini kikwazo chako mwaka 2021, mwaka 2022 Harmonize? Ni nini kikwazo chako mwaka 2021, mwaka 2020 Harmonize? Kusemwa kwa kuteleza, kupaniwa na maharamia, au ni kipi? Mahusiano, uchumi, msongo wa mawazo? Usiwe na hofu bwana. Mungu anakuandalia jambo jema, kwamba hutokuwa kama ulivyokuwa.
Okay.
Anaendelea kwa kusema kwamba usitazame wala kusikia kelele zao kama ni kikwazo kwako, bali tambua kuwa wewe ni candidate ambaye unafuata wa baraka za Bwana. Mungu akubariki sana katika maisha yako Harmonize, na akaprove kwako kwamba mipango yake juu yako ni mikubwa kuliko mawazo yao. Mtu mwenye matunda, mtu lakini alikuwa anamaanisha mti.
Mti.
Mti wenye matunda lazima upigwe mawe bwana. Tambua ukubwa ndio unawapa content na wao waweze kuongelewa kaka. Fanya toba mwezi huu wa Ramadhani, kisha usubiri baraka za Mwenyezi Mungu. Mungu atakusamehe kama uliteleza, na kuwa yeye ni mwingi wa rehema. Wache wao wapige kelele na wajifanye Mungu watu wasiokosea. Hashtag Ask Mwijaku, hashtag hatukufundishi, hashtag see you at the top.
Maneno mazito sana kwamba hakuna binadamu asiyeteleza katika jamii yake, kwa sababu hata Mwijaku unajua alishaga teleza.
Yeah? Kwa manake
Ndio maana kwamba hakuna
Jamani kanafiki wewe.
Yaani ukiona mtu anaongea hivyo ufikirie mara mbili mbili kwamba hakuna binadamu asiyeteleza katika jamii yake. Kwamba hofu yako ya mwaka 2020, 21 mpaka 22 ni nini? Kusema kwa sababu ya kuteleza, usiogope. Kwa hata kama utakusema kwa sababu umefanya kitu ambacho umeteleza, lakini wakati mwingine sio kuteleza, mtu anafanya makusudi. Unajua kuteleza ni tofauti na mtu alikuwa anatembea akateleza Kwa chini nasema hapo huyu alikuwa hajafanyia, alikuwa hajajiweka tayari kwa ajili ya kuteleza. Imetokea bahati mbaya. Unaona, lakini sasa kuna vitu kama hivyo ndugu yangu sio kuteleza. Hivyo kabisa hivyo mpaka usijali. I gonna make it private. Harmonize kwamba I gonna. I'm not gonna lie. Ni moto.
This make this private.
Harmonize ni wa moto sana.
Sema kuna kuteleza vibaya, kuna kuteleza ukavunja mkono.
Yeah, huko. Yaani hiyo sio kuteleza, ukavunja hadi ulimi kabisa, japokuwa uvunjike lakini ukavunjika. Sasa mmoja wako anakuambia usiogope kusema kwa sababu umeteleza, kwa sababu ya ukiogopa, ukiwa na hofu, vitu vinatokea katika kwa binadamu. Na sisi tumesema pia kwamba hili swala la kwa mfano kama issue ya Harmonize ya kuchanganya mama na mtoto, huwa sio yeye peke yake, huwa zipo sana mitaani, lakini kimya kimya. Unaona, kuna watu mpaka wengine wanajisifu, unajua mimi nitembeaga na mama na mtoto wote. Kuna watu mpaka wanajisifu ambao wanaume ambao watu ambao wana akili vizuri.
Au hata Harmonize naye pia angejisifia baada labda angekamilisha kaka mchongo mdogo mdogo kimya kimya. Lakini hata sasa hivi kakamilisha, si ndivyo?
Baadaye sasa kashakamilisha ni mchongo wote yani. Hapo sio kwamba eti sinde watu wanasema, walio wengi wanasema kwamba hivi anamtongoza. Lakini watu mbona wanasema kwenye zile nani zake zile ile anasema umebadilika tofauti kama zamani.
Umebadilika, haupo kama zamani. Au tatizo ni kuwa na mama yako.
Kwa maana yake walikuwa wote walikuwa fresh zamani, walikuwa na nini mambo
Lakini Mange Kimambi kaelewesha kwamba ukiangalia chatting zao ni watu ambao si kwamba wanataka kuingia, ni watu ambao walikuwa kwenye mahusiano wanajaribu tu kukaza kamba ili wafike mbali zaidi.
Ni mahusiano. Warekebishe kidogo, kuna kitu kimeyumba, wanaanza kurekebisha mambo yakae sawa. Mbona sisi sikuoni ulikuwa unatumia message mara 6 kwa siku, sasa hivi sikuoni unabadilika, si imekuwaje? Kwa hiyo mambo wanarekebisha. Kwa hiyo nani Mwijaku anamshauri bana asiteteleke. Na wale wanaokusema hakuna mtu ambaye ni perfect kwenye hii dunia.
Wasiteteleke.
Of course ni hivyo, hakuna mtu ambaye amekamilika, ametimia yeye kwamba yeye akafanya kosa, hapana. Kwa hiyo sometimes ni kuombeana tu Mungu.
Huyu hapa anasema kwamba katika nchi ya Uholanzi ngono ni mojawapo ya haki ya msingi ya binadamu. Serikali inatenga pesa kwa ajili ya kuwapa watu maskini ili kuwalipa machangudoa. Serikali inakusaidia mpaka mara 12 katika kununua machangudoa. Biashara ya uchangudoa nchini Uholanzi ni biashara halali kisheria. Mtu akifikisha miaka 16 anaruhusiwa kujihusisha na swala zima la kufanya mapenzi, na akifikisha miaka 18 anaruhusiwa kujihusisha na biashara ya ngono, yani uchangudoa. Hiyo ni maajabu ya dunia.
Nchi Uholanzi.
Ni kweli, lakini hawa watu wanatoa hizi takwimu.
Acha, acha, ni kukaa kimya.
Sasa kwamba we Mwijaku acha kutetea ujinga. Harmonize kakosea sana. Huwezi kutembea na mama mtu halafu kamtaka mtoto pia. Huo ni ujinga na aibu kwa msanii mkubwa kama yeye.
Kwa simtetee.
Kwa simtetea.
Akae kimya.
E bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.